Wakati sisi tunafurahia, wako wenzetu ambao wamekaa katika mahospitali, katika vituo vya kulelea yatima, katika vituo vya kutunza wazee, wanataabika, hawana mahitaji yale ya kiubinadamu ya msingi. Kwa hiyo tukaona sisi kama wana Kagera Mpya, kama wana HECO, tuungane sasa, tutenge kidogo katika kile tulichokuwepo nacho kwa ajili ya hawa wenzetu katika maeneo hayo ambayo nimeyaainisha. Kwa hiyo kwa siku ya leo tumejikita sana katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Kagera, ambapo sasa kama wana HECO, kama wana Kagera, tumeungana mawazo yetu wote, kwa maana ya wana HECO ambao wako ndani hapa na Kagera ambao wako ndani hapa na wote ambao wako nje ya mipaka ya mkoa wetu na nje ya nchi yetu, mawazo yetu tukayaunganisha likawa wazo moja, tukashiriki kwa pamoja, kila mmoja mwenye sabuni, mwenye sukari, mwenye maji ya kunywa, mwenye shuka, mwenye mafuta ya kujipaka, mwenye dustbin, mwenye beseni kwa ajili ya kuoshea watoto, mwenye mahitaji yote ya msingi, kila mtu katika eneo lake ametupa mchango wake na tumeupokea kama Kagera Mpya na kama HECO, na tumeukusanya wote, tumeuleta katika hospitali ya mkoa katika odi maalum. Tumepeleka msaada wetu katika odi ya wazazi, tumepeleka msaada wetu katika odi ya watoto, lakini tumepeleka msaada wetu katika wodi ambayo inashughulikia watu wenye magonjwa maalum ambao wanataabika, hawana wazazi, hawana ndugu. Kwa hiyo tumechukua ule msaada na tukaufikisha katika uongozi wa mkoa, lakini tukaufikisha moja kwa moja kwa wale ambao ni walengwa na wale ambao ni wahitaji.
Kwa niaba ya wananchi wa kata Bakoba, mimi diwani wao Shabani Rashidi, napenda kutoa shukurani za dhati sana sana kwa sababu Eco Beach na Kagera Mpya wameonyesha mfano mkubwa. Tumewafuata katika hatua mbalimbali kuwaomba washirikiane nasi viongozi kwa ajili ya maendeleo ya jamii yetu, na wameshiriki mara zote. Lakini kwa mara hii waliona kwamba kwa kuwa wanakusanyika kwa pamoja kuja kusherehekea, kukutana na kubadilishana mawazo leo jioni, waliona wasifanye hivyo, wasichome nyama bila kuwaona wale ambao hawawezi kutoka kuungana nao. Kwa hiyo tukio hili ni la kihistoria, niwapongeze nyote. Na hii inatufundisha kwamba hakuna ambaye amewahi kutoa akawa maskini.
Kwa kitendo kikubwa na adhimu ambacho mmekifikiria cha kuweza kuwakumbuka wenzetu ambao wapo wamelala hapa, ambao hawakulala kwa hiari yao, wamelala kwa sababu ya matakwa ya Mwenyezi Mungu, si kwa sababu kuna kosa wamelifanya, si kwa sababu kuna kitu wamekikosa katika familia zao, lakini kwa sababu ni silsila ambayo ni mipango yake Mwenyezi Mungu, basi wako hapa wakiwa wanataabika na maradhi mbalimbali. Lakini kupitia kitendo hiki ambacho mmekifanya, mimi kama sehemu ya kiongozi katika kata hii natoa shukrani zangu za dhati kabisa kwenu nyinyi ambaye mmeweza kufikiria swala hili ambalo kwa kweli kwa yeyote aliyoko nje ya kata hii na jimbo hili na mkoa huu, kwa kweli akiliona hili ataona kabisa kweli neno Kagera Mpya linatumika sasa kama lilivyokusudiwa. Ni umoja, ni upendo, ni ushirikiano, ni huruma kwa yule asiyekuwa nacho, kitu ambacho naamini kabisa kama alivyosema mbunge hapa, kwa sababu sisi hapa ni viongozi na tumeanzisha hili, naamini na walioko chini yetu na juu yetu basi wataliona na wataweza kulichukulia katika maana yao, na wao waweze kupeleka sehemu zingine hata kama si katika hospitali hii.
Kwanza tunapenda kutoa shukrani zetu nyingi kwa ujio wenu huu kwa upande wa Eco Beach pamoja na Kagera Mpya team. Tunashukuru sana kwa kuweza kulitambua ama kutambua kwamba tuna wenzetu ambao kwa namna moja ama nyingine wamepata changamoto na wameweza kufika hospitali. Basi tuwaone na tuweze kuwafariji, pamoja na kwamba wao hawawezi kutoka kuungana na sisi Eco Beach, lakini bado watatambua uwepo wenu. Tunashukuru sana na tunaomba iwe ni mwendelezo, tusichoke kutoa, kwani kutoa ndiko kupokea.
Wakati mimi nasoma shule ya msingi miaka ya 70, mwalimu wangu aliniambia kwamba serikali ni mimi na wewe. Kila siku asubuhi alikuwa anatuambia serikali ni mimi na wewe. Ilitufundisha ile individual responsibility. Siku hizi naona inapungua, Vijana wetu wanafikiri kwamba serikali ni mkuu wa mkoa na DC peke yao. Sasa dhana hiyo ndio imetuleta hapa, tukifahamu ya kwamba sisi ni mojawapo, sisi ni wamoja. Kwa hiyo kama ile individual responsibility tunaweza tukachangia nini? Hatuwezi tukawapa watu wote hospitalini, lakini kile kidogo kilicho nacho wewe unaweza ukachangia, you can push it. Sasa tumekuja kama Eco Beach. Sisi watu wa Eco huwa tuna misingi yetu ni mitatu tu. Huwa tunasema kwamba give if you can, help if you can, share if you can. Leo tumekuja kushare na wenzetu walivyo hapa. Kwa hiyo ndo principle ya Eco. Huwa hatuna mengi, hatuna maneno maneno, tunafanya kwa vitendo. Na kila siku nawaambia the most important thing isn't what you say, is what you do.